Kumbuka mtazamaji, mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti papa hapa, lakini kwa sasa karibu tuandamane sako kwa bako hadi tamati. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Byron Abole. Tukianza ni kwa watu sita wakiwemo mtazamaji, watu washambulizi watatu wa kujitolea mhanga kufa wamethibitishwa kuaga dunia baada ya milipuko miwili kukumba mji mkuu wa Uganda, Kampala, leo asubuhi.
Naam, kulingana na polisi mjini Kampala, milipuko hiyo iliyotokea katika kituo cha ukaguzi wa polisi na barabara ya kuelekea Majengo ilitekelezwa na washambuliaji watatu wa kujitolea mhanga kufa ambao walifariki papo hapo.
Na maafisa mjini Kampala wamesema watu walioathirika ni 33 na kutahadharisha kuwa huenda idadi ya watu waliofariki ikaongezeka.
Mji mkuu wa Uganda, Kampala, leo asubuhi ulikumbwa na milipuko miwili iliyosababisha vifo vya watu sita wakiwemo washambuliaji watatu wa kutolea mhanga kufa. Msemaji wa polisi Uganda, Fred Enanga, anasema wawili kati ya washambuliaji hao walinaswa kwenye video wakisafiri kwa pikipiki karibu na afisi za bima ya Jubilee kwenye barabara ya Parliamentary Avenue. Kulingana na maafisa nchini Uganda, mlipuko wa kwanza ulitokea karibu na kituo cha polisi cha Central mwendo wa saa 4 na dakika 3 asubuhi saa za nchi hiyo, ulisababishwa na mshambuliaji mmoja wa kujitolea mhanga kufa ambaye alikuwa akitembea kwa miguu na alinaswa na kamera akilipua bomu karibu na lango la kuingilia kituo hicho cha polisi. Dakika 3 baadaye, washambuliaji wawili waliokuwa wakisafiria pikipiki walishambulia kwa kilipuzi maafisa wa polisi kwenye kituo cha ukaguzi na kuwaua maafisa hao papo hapo na kusababisha uharibifu ulioenea kwa hadi wa umbali mita 30. Polisi nchini Uganda wamehusisha shambulizi hilo na kundi la kigaidi la nchi hiyo. Kulingana na polisi wa Uganda, mshukiwa wa nne wa mashambuliaji wa kujitolea mhanga kufa alipigwa risasi na kukamatwa. Jaketi ya kutumika katika mashambulizi ya kujitolea mhanga kufa ilipatikana kwenye nyumba yake. Yusuf Fara, Darubini.